Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz amesema vyombo vya ulinzi na usalama vitahakikisha waliohusika na mauaji ya watu 6 katika kijiji cha Ngongo wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Boaz amesema katika tukio hilo watu wengine 5 wamejeruhiwa na kuwasihi wananchi kuepuka kwenda nchi nyingine bila ya kuwa na vibali.
Jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola tunachukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika na tukio hili wanatafutwa na wanaweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, tunawataka wananchi watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi zinazoweza kupelekea watu hao kuweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa upande wake, kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi Liberatus Sabas amesema serikali haitakubali vitendo vya aina hiyo.
Mambo ya hovyo hovyo hatutakubali. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana taarifa. Tunafanya kazi nzuri sana. Ndio maana Mtwara hii wanashindwa kuingia humu ndani, wanavizia watu huko mtoni mtoni, huko mpakani mpakani, na tusikubali hata siku moja wavuke mpaka waje huku ndani. Tuko bega kwa bega na nyinyi.
Watu 6 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine 5 kujeruhiwa usiku wa kuamkia jana na watu wanaosadikiwa kuwa ni raia kutoka nchi jirani.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz amesema vyombo vya ulinzi na usalama vitahakikisha waliohusika na mauaji ya watu 6 katika kijiji cha Ngongo wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Boaz amesema katika tukio hilo watu wengine 5 wamejeruhiwa na kuwasihi wananchi kuepuka kwenda nchi nyingine bila ya kuwa na vibali.
Jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola tunachukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika na tukio hili wanatafutwa na wanaweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, tunawataka wananchi watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi zinazoweza kupelekea watu hao kuweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa upande wake, kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi Liberatus Sabas amesema serikali haitakubali vitendo vya aina hiyo.
Mambo ya hovyo hovyo hatutakubali. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana taarifa. Tunafanya kazi nzuri sana. Ndio maana Mtwara hii wanashindwa kuingia humu ndani, wanavizia watu huko mtoni mtoni, huko mpakani mpakani, na tusikubali hata siku moja wavuke mpaka waje huku ndani. Tuko bega kwa bega na nyinyi.
Watu 6 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine 5 kujeruhiwa usiku wa kuamkia jana na watu wanaosadikiwa kuwa ni raia kutoka nchi jirani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.